Yes, zimebaki siku chache kwa ajili ya kukaribisha siku ya kilele. Tunatamani kufahamu pengine siku hiyo itakuwa ni ya nani? Je, mchezaji au kiongozi? Nikizungumzia slogan yao GSM Day, Paka Day, Aziz Ki Day, Max Day. Hilo linakuja swali kwa viongozi ambao pengine watakaa chini kupitia afisa habari wao, namzungumzia Ali Shabani Kamwe. Leo hii ni tarehe 18 ya mwezi wa pili mwaka 2024, siku ya Jumapili pendwa. Karibu sana mtazamaji, umeenjoy kwa siku ya leo. Natumaini Wakristo umeenda kanisani, mmefurahi. Mimi binafsi leo nimesimamishwa bwana kuhusu swala zima la ndoa, so nimeenjoy. Lakini pia nikwambie kwamba tarehe 24 ya mwezi wa pili mwaka 2024 kuna jambo kubwa ambalo litatokea. Binafsi itakuwa ni jambo pekee kabisa. CR Belouizdad watatua katika ardhi hii ya Tanzania katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. By the way, Yanga Sports Club watamkaribisha Belouizdad ambaye amekuja amekichakata na Al Ahly na Al Ahly bwana bingwa mtetezi ametoa jasho. Bila kipa wangeweza kufunga katika dimba la Benjamin William Mkapa. Of course niko na full package ya stories kubwa ambayo imetrendi sana. Tunafahamu kabisa Sankara Karamoko ndio bingwa ama top scorer wa michuano ya CAF katika upande wa makundi, ambapo yeye ndio anaongoza kwa magoli akiwa na magoli 4 akifuatiwa na Pacome Zouzoua. Wa mwisho ni Cheick Oumar wa TP Mazembe ya kule nchini Congo. Sasa mpaka sasa hivi tunafahamu kabisa Sankara Karamoko ameshatimkia huko Ulaya. Sasa hivi so Pacome ndio huenda akashiriki mikoba ya top scorer. So ni miongoni mwa wachezaji ambao wenye status kubwa kweli kweli. By the way, ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram afisa habari wa klabu ya mabingwa wa kihistoria nikizungumzia Young Africans Ali Shabani Kamwe amesema kwamba CAF Champions League kwa matop scorer wa kwanza ni Karamoko ambaye sasa hivi ameshakwisha kuondoka sasa hivi, so atakuwa ni Pacome Zouzoua. Kupitia ukurasa wa Instagram wa msemaji Ali Shabani Kamwe amesema, na kwa sababu Sankara Karamoko ameshaondoka ASEC Mimosas, ni hivyo top scorer wa CAF Champions League 2023-2024 mpaka sasa ni Profesa Pacome Zouzoua. Makofi tafadhali kwa Pacome Zouzoua kutumia moja kama ya kucheka. Sasa imekuwa ni furaha kweli kweli na wengi wamekuja kuandika. Mchome Mapova amesema anastahili kuwa mfungaji bora, jamaa anajituma sana. Imekuwa ni full package stories. Hii ni vijembe vya hapa na pale kuelekea mechi ya siku hiyo. Nikwambie kwamba VIP A itakuwa ni shilingi 30 huku mizunguko itakuwa ni shilingi 5000. Na check comment kwa chini pengine alichokizungumza Ali Shabani Kamwe kuhusiana na Pacome Zouzoua kuwa top scorer wa CAF Champions League. Utakuwa mjanja kila siku popote ulipo duniani. Mimi naitwa Presenter Rich. Tukutane tena kuzungumza habari zenye ukweli na uhakika takriban 100%.